Mimi naitwa Askofu Powell Mfinanga, askofu wa makanisa ya Shekinah Abba's Chosen Ministry na makao yake makuu yako hapa Kunduchi Mtongani. Swala la kwanza umesema kuna serikali mpya ya awamu ya sita ya Mheshimiwa mama yetu Samia Hassan. Pekee kwanza niseme nina majonzi na huzuni ya kuondokewa na baba yetu ambaye alitupenda sana, alipenda kila mtu, alipenda dini zote, alipenda Waislamu, alipenda Wakristo. Na kazi ya Mungu siku zote tunasema haina makosa. Leo ninaposema kwamba kuna serikali mpya, imekuja wakati wa huzuni zaidi, kwa sababu hatukuzoea kama Tanzania kuona rais akiwa madarakani anakufa au kunatokea kitu kama hicho ambacho kilichoweza kutokea kwa Rais Magufuli. Na baadaye sasa, kwa mujibu wa katiba ya nchi, ilipaswa kwamba aliyekuwa makamu wa rais ndiye aweze kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipekee namwamini sana mama yetu Samia Suluhu. Amekuwa ni mtu wa mfano, amefanya kazi ndani na nje ya nchi kwa kipindi kirefu, lakini ni mzoefu wa uongozi na aliaminika na Chama cha Mapinduzi na aliaminika kwa serikali yetu, akafanyika kuwa makamu wa rais. Kwa mfululizo wa miaka 5 iliyopita alifanya vizuri sana akiwa anaongozana na rais wetu mpendwa hayati John Pombe Magufuli. Lakini ambacho naweza kusema ni hichi, Mama Samia ni Magufuli kama mwenyewe alivyojieleza. Akasema kama kuna Mtanzania anayetarajia kwamba hatafanya kama Magufuli alivyokuwa anafanya, mtu huyu amekosea. Hiyo imenijengea imani na imejengea Watanzania wengi imani kwamba ile kasi ya Magufuli alikuwa nayo bado mama yetu anaendelea nayo, na ndio maana akaleta msemo mzuri unaosema kwamba kazi inaendelea. Kwa hiyo na Watanzania ni wase tu, kama kiongozi wa kidini ni wase sana kwamba tunaye rais mwenye uelewa, msomi, mwenye kukaa kwenye serikali yetu kwa muda mrefu, lakini ambaye alikuwa makamu wa rais kwa miaka 5-6 iliyopita, ambaye anaelewa kila kitu kinachoendelea ndani ya Ikulu ya Tanzania na serikali yetu ya Tanzania. Watanzania watarajie nini baada ya mimi kuwekwa wakfu kuwa askofu mkuu? Nachotaka Watanzania waelewe ni hili kwamba viongozi wa dini tupo kwa ajili ya watu, tupo kwa ajili ya jamii. Kwanza waamini kwamba tutashirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuwaletea maendeleo. Ukisema kanisa unaeleza maendeleo ya jamii inayotuzunguka. Na mimi kama askofu tashirikiana na maaskofu wengine, tashirikiana na serikali yangu, tashirikiana na rais wa nchi hii kuhakikisha kwamba zile target za kiserikali, ile vision ya kiserikali walionayo, sera walizokuwa nazo, na mimi nikiwa miongoni mwa kuhamasisha wananchi mmoja mmoja, vikundi kwa vikundi ndani ya makanisa yetu, tunasimamia vizuri na kuhakikisha kwamba serikali yetu inakuwa vizuri. Lakini swala la amani, viongozi wa dini tuna sehemu kubwa sana, tuna play part kubwa sana katika masuala ya kuhakikisha amani ya nchi yetu inakaa inatulia na watu wetu wanakuwa salama. Ni wahakikishie wa Tanzania kwa nafasi niliyopewa ya waskofu ambayo nimetunukiwa juzi, ni wahakikishie wa Tanzania nitahakikisha nailinda amani pasina kuwa na ubaguzi wowote, kuhakikisha kabisa kwamba jamii inayonizunguka iwe ni ya Kiislamu iwe ni ya Kikristo, wote tunakuwa pamoja na tunaendelea kumtumikia Mungu na nchi yetu kubakia kuwa nchi ya amani na nchi ya utulivu. Nini Shekina kama Shekina tunatarajia? Kanisa hili lina maono makubwa. Tunategemea kwanza kuhubiri Injili, kuipeleka Injili mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, lakini na hata kuvuka mipaka ya nje ya nchi. Kwa hiyo wanashekina kama wanashekina na wale wote wanatarajia kujiunga na kanisa la Shekina waamini tu kwamba hayo tutafanya kwa sababu tunamwamini Mungu na Mungu anatuwezesha na Mungu yuko pamoja na sisi. Hatufanyi kwa akili zetu bali tunafanya kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hilo ndilo ambalo naweza nikasema kwamba tuko hivyo na tutakuwa hivyo.
Majina yangu ni Askofu Mkuu Msaidizi Richard Remi Mamuya, ni askofu mkuu msaidizi wa makanisa ya Shekinah Abba's Chosen Ministry. Kuwekwa wakfu kwa askofu mkuu wa Shekina na askofu mkuu msaidizi na wachungaji wa huduma pamoja na watendakazi. Kwa kweli, kwa upande wangu mimi ni jambo ambalo limeyagusa maisha yangu, hasa kupata nafasi ya kuwa msaidizi wa askofu mkuu wa makanisa ya Shekina.
Majina yangu naitwa Askofu Mkuu Eva David Mboya ni mwanzilishi wa kanisa la Betheli of Jesus Mission Outreach International. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii aliyonipatia ya kupakwa mafuta ya uaskofu kama mwanamke katika dhehebu letu hapa Dar es Salaam na mikoani ambako tuna matawi mengine. Ninachojua kwamba haikuwa kazi rahisi sana au nyepesi sana, kama tunavyojua masuala ya kiroho, sio rahisi sana mwanamke kuwa askofu kulingana na vigezo ambavyo Biblia imeweka. Lakini kwa majira ya sasa hivi Mungu ametusaidia na kulingana na pia mabishopu wakubwa zetu waliotutangulia ambavyo wametuandaa na kutuona kwamba tuna uwezo wa kuweza kusimamia madhehebu, wakaamua kutupaka mafuta kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya serikali yetu awamu ya sita ambayo inasimamiwa na mama yetu Samia Suluhu. Kwanza tunampongeza sana kwa nafasi aliyopata na tunamuunga mkono sana kama wakina mama, tunamuunga mkono sana na tumefurahi yeye kuweza kukaa pale kwenye kile kiti kwa ajili ya kuongoza nchi yetu ya Tanzania. Ni matumaini kwamba atatuongoza vizuri, lakini tunahitaji atusaidie kwa sababu pia kwenye madhehebu yetu tunalea watu wa chini wanaohitaji pia mambo mengi, misaada mingi, vyakula, mavazi, wengine matibabu na nini. Tuko tunamuomba mama pia katika hilo aliangalie, na sisi tuko tayari kuendelea kuombea serikali nzima, tukianza na yeye na uongozi wote unaomzunguka ili aweze kusimama na kufika mbali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG/AN/029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.